Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tayari nimeshazungumza na dada mtu, dada wa Olivia. Sasa hivi tuko na binti huyu hapa, Olivia. Ni binti ambaye yeye ndo mlengwa wa lile tukio la mtoto kufariki, kwa maana wakati mtoto amezunguka nyuma ya nyumba, huyu alikuwa yuko ndani akiendelea kutafuta baadhi ya vitu, hususani chombo cha kuweza kumsafisha mtoto. Basi alivyoenda kumcheki kule akakuta mtoto anaelea juu ya maji. Sasa huyu hapa Olivia tumemkuta nyumbani kwao, anaishi na dada yake, tuweze kujua kisa na mkasa, yeye anafahamu nini juu ya tukio la yule mtoto aliyefariki kwenye kisima cha maji. Olivia, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa Olivia nani majina yako?
Naitwa Oliver Thomas Boniface.
Okay, una miaka mingapi sasa hivi?
19.
Sasa hivi una miaka 19?
Ndio.
Niambie, umesoma darasa la ngapi?
Nimeishia la saba.
Kwa nini sasa la saba? Ilikuwaje ukaishia la saba?
Mama yangu alikuwa hana uwezo wa kusema anisomeshe shule, maisha yake alikuwa magumu.
Na ulikuwa unasomea wapi?
Kule kule kwetu Kigoma.
Okay, Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo kwenu Kigoma ni sehemu gani?
Kwaga.
Kwaga.
Ndio.
Kwa ukishafika Kigoma mjini ndio unaanza kufunga safari nyingine.
Ndio, unachukua gari na imeandikwa Kigoma toka Kasulu.
Sawa. Mara ya kwanza kabisa kuja Dar es Salaam huku ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa saba. Ilikuwa mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Mwaka 2024.
Mwaka 2024 mwezi wa saba.
Ndio.
Ndio mara ya kwanza kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Aliyefanya ukaja huku ni nani?
Yupo kule kijijini.
Ilikuwaje?
Ilikuwa alitafuta kwa mama, alikuwa anatafuta kazi, alikuwa na watoto watatu. Alipokuwa na watoto watatu akasema nataka mdada. Mimi nikaenda pale kama kawaida tu, akanisafirisha nikaja huku Dar. Nilipofika nilikuwa nafanya kazi kama kawaida.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Kimara.
Kimara.
Kimara ndio.
Kimara ipi?
Nani lelini?
Kituo kinaitwaje?
Kimara, Kimara Darajani.
Darajani Kimara.
Ndio.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa maana yake Kimara mwisho pale.
Ndio.
Kwa bosi wako anaitwa nani?
Nishamsahau jina.
Naam, sawa.
Ndio.
Alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wote walikuwa wa kiume.
Wote walikuwa wa kiume.
Ndio.
Walikuwa na umri gani?
Mmoja alikuwa na 8, mwingine 5, mwingine siu 4.
Kwa hiyo ilikuwa 8 5 kwa 4.
Ndio.
Ehe, maisha pale yalikuwaje wakati unakaa kwenye ile nyumba ya kwanza ya Kimara?
Mama yake hana shida, baba yake hana shida. Ila kilichonifanya nikatoka.
Baba wa watoto walikuwa hawana shida la mama.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Kilichonifanya pale nitoke watoto. Maana kitu kikifanyika pale kama kikiharibika lazima useme ni wewe.
Nani anasema?
Mama yake, maana watoto wake ni watundu, siwezi kukataa. Watoto wake ni watundu, maana wafanya hivi, maana wachukua hiki.
Walikuwa na tabia gani? Utundu wao ulikuwa ni wawaje?
Yaani kama mtu unaweza kuosha vyombo, wanaweza kuchukua chombo, wanakanyaga, wanaweka miguu, wanakanyaga, wanatembea navyo kwenye miguu. Kwenye yani wanatembea wameweka yani vikombe.
Yaani wanachukua vyombo walivyoviosha wanaanza kuvikanyaga, wanatembea nazo hivi, wanateleza nazo.
Yani kama mtu kama hivi tumekaa. Yaani wale watoto mmoja kama yuko ndani anaweza kuchukua chombo, anaweka mguu. Ukimkataza anaweza kusema sitaki, sijui nini. Nikasema haya usifanye hivi, mtu anaweza kumkataza lakini asikii. Nikakaa tukatoka nje, tulikuwa tumekaa nje tu kibarazani. Tukapale toka nje tukakaa nje. Akaanzisha vituko vyake.
Nani?
Mtoto.
Yupi huyo mkubwa wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Wa pili.
Ambaye ana miaka 5.
Ndio.
Mtoto gani?
Si kwa hawakwenda shule. Si kwa siku ya lini nishasahau. Tumekaa pale. Nishakuelezea pale nilivyosema washakanyaga kwenye vyombo, tulikuwa tumekaa nje. Tulivyorudi ndani tumekaa hivi afu wamewasha TV. Wengine wamekaa, wengine wawili walikuwa wanaangalia. Kati ya yule mmoja akasimama, mimi nimekaa kama hapo chini. Nilikuwa nimefunga kanga, kaivuta. Alivyoivuta akaanza kufanyaje? Kuvuta, kujifuta mguu wake. Nikasema, mbona unajifutia nguo yangu?
Akasema wa pili huyo.
Yupi sasa mtoto yupi, wa kwanza, wa pili, wa tatu? Mwenye miaka 5 huyo.
Ndio.
Ndio ambaye ndio msumbufu msumbufu.
Ndio.
Kwa hiyo alikukuta umekaa chini. Ulikuwa umejifunga kanga kama hivi.
Ndio.
Akachukua upande mmoja wa kanga.
Yaani alivuta, yaani nilikuwa nimevaa sketi, nimefunga na kanga kwa juu. Kaamua yeye aifanyeje? Aivute.
Akaichukua yote.
Alivyoichukua nikasema
Sasa ulikuwa umeikalia, aliichukuaje?
maana sikuwa nimekaa tu kama hivi, maana ile kanga sikuwa nimeifunika yote. Yaani atumia kuivuta. Iko kama kwamba kwa juu. Nikasema kwa nini umechukua kanga yangu? Akafanyaje? Akafuta.
Anafuta miguu. Kwa chini kule kwenye unyayo.
Huku chini. Akairudisha, akaona haitoshi.
Hakuongea chochote.
Kuongea, akaona haitoshi. Alivyorudisha ile kanga mimi nikanyamaza, nikaendelea tuko tunaongea. Akaona haitoshi, akachukua nini? Nilikuwa nimekaa kama chini, yeye akachukua ile simu yangu, kaanza kuifuta tena huku chini.
Yaani kachukua simu yako anafutia miguu yako.
Nikasema hivi, kwa nini unachukua ile simu? Leo nitamwambia nani? Mama yako. Akasema hey, hata ukimwambia mimi simuogopi mama, wala hawezi kutupiga. Nikasema ah, sawa. Nilivyosema hivyo na akatoka hapo hapo. Kama hivi anakuta wametandika vile zulia sijui zile za nani za ndani zile. Wametandika sasa, akavua suruali akakojoa hapo hapo. Alivyokojoa hapo hapo.
Kakojoa kwenye yale mazuria ya ndani yale.
Yale yale. Alivyokojoa amesimama. Sasa wale watoto wakafanyeje? Una wale wengine wakasimama kwa sababu tumwambia mama, nikasema lazima nimwambie, watu kimwambia hawezi kutupiga. Nikasema kwa kuwa
Kwa hiyo watoto wote walikuwa wanamsupport yule wa miaka 5.
mama yenu hawapigagi ndio mnasema hivyo. Kwa kuwa amewazoesha vibaya hawapigi ndio mnafanya hivyo vyote. Nilivyosema hivyo wale watoto wakafanyaje? Wakachukua simu. Wakaanza kumwambia mama, sijui dada amesema hivi, sijui nini.
Wakawa wanasema dada amesemaje?
Hivi hivi wameanza makelele yao pale, kila mtu anasema hivi anasema hili. Sasa mama yako akanipigia simu akasema imekuwaje kwa mimi, nikamwambia hivyo hivyo, akasema haya tutakuja baadaye. Sijui mama alijisikia vibaya, akawa amekaa kimya, anaona nikimsalimia haitiki vizuri.
Kwa maana yake watoto walivyokusemea kwa mama yao. Sasa ongea taratibu, usiongee haraka haraka, sawa eh? Punguza pressure kwanza. Watoto walivyosema kwa mama yao. Wewe ulipewa simu pale pale uongee nao, yani uongee na mamao ama haukuongea naye?
Yaani alivyompigia simu akasema haya sawa, mmoja mmoja enda kuelezea. Alivyomaliza akapiga akata simu. Alivyokata simu mama yake akafanyaje? Akanipigia simu. Imekuwa wewe ndio umesema,
Hamna shida.
wewe ndio umesema eti nimewalia vibaya kwa kuwa siwapige. Nikasema nimewaambia kwa kuwa walikuwa wanafanya hivi na hivi. Maana walikuwa nikasema nitamwambia maana hata kumwambia hawezi kutupiga wala cha nini. Mimi nikamwambia hivyo. Mama yake sijui alijisikia vibaya, siwezi kujua. Akawa na haiko vizuri nikimsalimia nini nini. Siku siku ndo nikamwambia nataka kwenda wapi? Nyumbani. Akasema sawa, ndo akasema
Kwa maana yake wewe ulikaa kwa muda gani mpaka pale ambapo uliamua tu kuondoka urudi nyumbani?
nilikaa kama wiki.
Ndani ya hiyo wiki nzima mlikuwa hamuongei na mama?
Alikuwa tu unaona haiko sawa.
Yaani hata ukimsalimia alikuwa hakuitikia.
Alikuwa anaitika ila ushazoea mtu kama unaongea naye unamzoesha na alivyo ndio ilivyokuwa.
Na baba alikuwa akija hakuwahi kuanza kumwambia labda useme bwana iko hivi na vile, lakini sasa hivi naona mazingira hana yale.
Mimi nilikuwa mtu nilikuwa naongea naye alikuwa mama yake. Baba yake nilikuwa
Lakini baba pia alikuwepo pale.
alikuwepo kama kawaida.
Na yeye alikuwa ukimsalimia na kujibu vizuri.
Wala hana shida.
Hana shida. So tabia za wale watoto za kukusumbua kama hivyo, kukuvutia nguo na wanafutia miguu na kila kitu, zilidumu kwa muda gani? Maana nimeambiwa umekaa miezi 3 kama si 4.
Ndio nilivyokaa. Yaani watoto walianzia tabia zao. Yaani unajua watoto mtu mama yao hatuwezi kusema, siwezi kusema mtoto kishamzoea au mpige umfanye chochote lazima wanafanya kile kile. Mimi nikakuwa mama yake nilipofika pale akasema wanafanya hivi na hivi. Mimi nimefika pale
Siku wakati unaenda kuanza kazi, alikwambia watoto wake ni watundu.
ni watu, alisema tu ni watundu basi hawafanyi hivi. Basi mimi nikajua alisema tu alichonizungumzia alisema ni watundu basi. Mimi vyenyewe vyote mpaka hivi vyote nimekaa naona vyenyewe vyote navumilia na nyamaza mpaka hiyo siku ikafika ndio ikawa hivyo.
Ukamwambia kwamba mimi nataka niondoke.
Ndio akasema sawa, akanipa kila kitu changu, akaninunulia na vitu, alikuwa hana shida.
Huyo mama.
Akasema unaenda kwa nikupeleke kwa dada yako au Morogoro? Akachagua mwenyewe, akasema kaka ameniambia niende Morogoro. Akasema hamna shida, nikaondoka. Maana mshahara wa mwisho alikuwa anataka kunipa, akasema Oliva, naomba univumilie, mshahara huu nitakutumia kwenye nini? Kwenye simu. Nikasema sawa. Nilipofika Morogoro ilikuwa ilipita kama siku 3, akanipigia simu.
Akaniambia, Oliver nikutumie kwenye namba gani? Akaniambia namba fulani, nikamwambia, akasema haya sawa. Akanitumia, nikamwambia asante, akasema haya.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
70.
Kwa akakutumia mpunga wako.
Ndio.
Wakati unaondoka ulihisi labda huyu hawezi kukutumia?
Maana mtu alikuwa anakaa naye, aliniambia hana shida atakutumia tu, akaacha kutumia mimi nitaongea naye, nikasema haya sawa.
So pale uliondoka hamkukorofishana kwa namna yoyote
Hapana, yani nilikuwa naongea naye vizuri mpaka kwenye simu nilikuwa namtafuta na mnaendeleaje, akasema tunaendelea vizuri.
mpaka siku ya mwisho kabla hajachukua simu yako na bosi wako wa pili, maana yake ulikuwa na namba zake.
Namba simu nilibadilisha.
Simu au line? Maana simu kubadilisha husiana.
Yani simu, yani kuna namba zingine nilikuwa nazisave kwenye simu. Simu nyingi ikiharibika, so unakuta namba zingine zinabaki kule kule. Ndio.
Sawa, tufahamu sasa ulivyotoka hapo kaenda Morogoro. Morogoro ulikaa kwa muda gani?
Nilikaa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Kwa nani?
Kwa kaka.
Kaka tumbo moja.
Ndio.
Aha, ana familia yake pale maana yake.
Ndio, ana familia yake.
Baada ya kukaa ndani ya mwezi mmoja,
Dada akanipigia simu, akaniambia kuna kazi imefanyaje? Imepatikana. Nikasema na watoto wangapi? Nikasema na watoto wawili.
kwa nini uliulizia sana watoto?
Kuna watoto ndio maana niuliza hivyo. Mimi nilikuwa sitaki kufanya tena kazi, maana nilivyofanya pale mara kwanza watoto watatu naona kama vile wananisumbua sana. Ndio maana nimuuliza vile, alivyomwambia hivi nikasema haya sawa, mpe namba yangu. Akampa namba yangu Mama Sonia. Nikaongea naye nikamwambia kabisa. Akasema ulishawahi kufanya kazi? Nikamwambia ndio, nikamhadisia hivi hivi. Akasema mimi na watoto wawili. Nikasema haya. Akasema ila ndio hivyo. Akasema kuna watoto sawa, watoto ni watu, lakini kuna watoto wengine wako hivi na wengine wako hivi. Akasema haya.
Wewe ulimwambia kwamba bwana mimi watoto sipendi, wana tabia hizo, watu na kila kitu?
Sikumwambia.
Ila tu uliulizia na watoto wawili akakwambia na watoto wawili.
Na akasema yeye, akasema kwani, nikasema wale watoto walikuwa hivi hivi, si unajua tena watoto wametofautiana. Akasema kwani watu wangu hawezi kuwa watundu? Akasema hivyo. Akasema watoto wamefanyaje? Wametofautiana, kuna wengine wako hivi, kuna wengine wako hivi. Akasema haya sawa. Tukaishia hapo hapo, akatuma nauli, nikafika, nikaenda ndani, nikafika. Aliyekuja kunipokea alikuwa mdogo wake.
Mdogo wako wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Okay, alikupokea kule kule stand.
Ndio Mbezi.
Katoka moja kwa moja mpaka kwake.
Ndio.
Tuambie ulivyofika pale na maisha yote kwa ujumla pale.
Yalikuwa mazuri tu, alikuwa hatugombani, acha mambo tu madogo madogo tunaongea naishi.
Mambo gani hayo?
Si kwa kuna nini kukwazana mambo kidogo tu.
Wewe ulikuwa unakwaza naye kitu gani?
So unakuta mtu kama umepika mboga hivi lazima akwambie.
Waje sasa, mbona hivyo?
Sio yote lazima wazungumzie.
Mimi aliniambia kwamba ulikuwa unaunguzunguza mboga sababu muda mwingi ulikuwa una chat.
Hapana. Yaani mimi
Ushaunguza mboga mara ngapi?
mara moja mimi nakumbuka nilivunguza mboga. Yaani mimi nilipika, maana naona watoto wanafanyaje? Wananivuruga, maana walikuwa wanafanyaje? Wanataka kula. Maana huyu anachukua hiki, nataka hii, nataka chapati, maana siku nikupika chapati na nikapika na wali. Nikaweka kwenye nani, nikawa sasa nilivyoweka ile gesi naona dada tunataka kula, tunataka kula. Sasa mimi nikapunguza ile gesi, nikamnyonyea yule mdogo, nikamwekea maziwa, tukaenda kule sebleni. Ndio nilikuwa na sasa mimi nikasahau, nilikuwa nampa mara mtu nikupa maziwa nachukua kana nimshike nini mpa pole pole, nikasahau.
Ndio
Nikasahau. Ndio nikasikia vitu vinanuka, ndo nikakimbia kule, ndo ndio.
Umeunguza mboga gani?
Ilikuwa dagaa.
Dagaa.
Ndio.
Sawa, sasa tuambie sasa toka ulivyofika pale kwa ujumla maisha yalikuwaje? Tusimulie hatua kwa hatua.
Maisha yake, yani mama hana shida, tuliishi naye vizuri tu. Ndio.
Ratiba zako zilikuwa zikoje kwa siku ukiwa pale?
Nilikuwa nikiamka saa 11 namwandaa mtoto anaenda shule. Akishamaliza mtoto napika uji na deki kama kabla mtoto hajaamka, na deki, naosha vyombo, nachota maji, naweka chooni kila kitu. Akiamka nampa uji.
Huyu ambaye amefariki.
Ndio. Nishampa uji, namuogesha, kishamaliza kumuogesha ndo ananipa hela, naenda vitu vya mchana. Ndio. Naanza kupika kama kawaida. Ndio ikawa hivyo. Siku nyingine akaniambia tunataka tuhame hii nyumba. Nikasema sawa. Tumehama pale, ilikuwa mida ya mchana, tukahama pale kama kawaida. Kama tulimaliza kama siku 4 tuko pale. Tulimaliza siku 4 pale.
Siku hiyo nyumba ya pili ambayo ndio ya sasa hivi.
Ndio. Ilikuwa mida ya jioni, ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 19.
Ilikuwa mida ya jioni tuliamka, maana nilikuta miskuli yake muda mwingi alinipigia. Tuliamka nikatoa vyombo nje na yule mtoto
Yaani mliamka jioni?
maana yani muda yule mtoto muda wake wa kulala ule aliyefariki mida yake ilikuwa saa 7 kulala.
Yupi huyo? Saa 7 mchana.
Ehe.
So ukienda kumlaza na wewe unalala, yani unalala naye unambembeleza ili apitiwe na usingizi, mnalala
Tunalala wote. Tunalala wote pale. Tukaamka, yani tulilala hiyo siku tukaamka mida ya saa 11 nakumbuka ilikuwa saa 11.
toka saa 7.
Mimi nilikuwa nashtuka tu na nalala pale pale, mtoto bado amefanyaje?
Yeye bado amelala. Ni sahihi kwa sababu si upo nyumbani.
Nikatoa pale vyombo na kenyewe kakishaamka huyo muda matu tushazoea, nikitoa vyombo tunakaa pale, tunakaa hapo, mimi nimekaa hapo, yeye amekaa kama hapo. Hiyo mida ya jioni anataka, maana alikuwa aongei, hajui kuongea sana. Alikuwa anasema anataka kufanya kupua, maana kwa muda mwingine anafanya hivi, anataka kufanyaje? Kupua, anataka kushusha suruali. Na mimi nikafanya nikamvua wewe, nikahisi anataka kufanya kujisaidia. Nikamvua suruali, ile geti ile ilikuwa wazi. Yaani hiyo siku upepo ulikuwepo. Maana ulikuwa unajifunua hivi ile nani.
Geti la nje pale sasa.
Ilikuwa imefunguliwa. Kakaenda pale kakajisaidia, kalipomaliza kujisaidia na mimi nimekaa pale pale. Kawa ule mlango akasoga pale geti, pale pale geti ndo alipojisaidia.
Sio pale nje, yani kwa kule jikoni kuna mlango wa jikoni? Yaani kwa upande wa jikoni kule kuna mlango wa nyuma pale ambaye nyinyi ndio mnakitumia kama mlango wa mbele.
Wa nyuma.
Ngoja nikwambie, nyumba ile ina nyuma na mbele. Mbele ndo kule kuna shimo, si ndio?
Sisi tulitumia huku wa mbele, yani pale unaingilia getini pale umetoka kama huku unaingilia ndani.
Sasa ndo ambapo ndo kuna jiko kule.
Ndio.
Si ndio huko? Kwa maana yake kwa pale kwenye kile kibaraza ukitoka tu pale wanakaga viatu pale, si ndio? Pale si ndio mtoto ajisaidia maeneo hayo hayo.
Yani pale kwenye geti. Pale kuna geti hapa. Geti iko kama hivi.
Geti dogo.
Ye kama hapa. Ye kama chini ngazi kama yeye amechuma kama hapo chini.
Kwenye ngazi zile kama unaenda kwa kule hivi.
Hapana.
Kwa wapi?
Yani pale kwenye geti. Si kwenye kuna unapoingia kuna kingazi kidogo kimoja. Yeye kalichuma kama hapo, kama unaendelea hivi kwenye nani? Kwa ile shimo kinapoenda ndio kalichuchumaa hapo.
Kwenda kwenye shimo gani?
Yaani hujanielewa. Pale kwenye geti.
Endelea kusimulia, mimi naangalia hapa ni unajua.
Ilikuwa pale kwenye geti alipojisaidia.
Kwanza nikuulize mageti yako mangapi pale?
Ili geti moja.
Lipo geti moja.
Ndio.
Hilo geti kubwa dogo?
Ile ile mdogo, mlango mmoja, ina mlango mmoja.
Hilo geti liko mbele ya nyumba ama nyuma ya nyumba?
Mbele.
Ni mbele.
Ndio.
Ha?
Wote uchochoro ule, yani
Yaani si pale uchochoro unaposhuka, tunapofika tu kama unashuka unaenda.
alafu nakata.
Alafu sisi
Ukiingia getini pale. Yaani ukiingia getini, mkono wa kushoto ndio unaenda kule ambapo ndo mnaingilia ndani, ambapo ndo kuna jiko na kuna tanki.
Ndio.
Mkono wa kulia unashuka kwenye mteremko kwenda kule chini kwenye zile ngazi.
Ndio.
Mtoto alikuwa anajisaidia mkono wa kulia kule kushuka chini, au alikuwa anajisaidia huku upande wa kushoto?
Alikuwa alichuma kama hivi.
Upande ule ambapo ndo kuna kama unaelekea kwenye tanki.
Kisimani kama hivi ndo alijisaidia.
Kisimani.
Yaani ile njia aliposhuka kwenye ngazi mpaka kule. Ndo alikuwa
Kwa maana yake mtoto aliingia kwenye kale ka corridor pale.
ndio, na mimi nilikuwa pale kwenye hajafika pale ndo alikuwa amechuchumaa na mimi namuona kila kitu, maana nikikaa pale lazima nimuone. Alivyojisaidia pale.
Unaona hapa? Ngoja nikuonyeshe. Hili ni eneo la mbele. Yaani huku ndo mbele kwenye nyumba sasa.
Huku ndo kwenye mbele.
Huku ndo mbele, lakini sasa kwa sababu ni eneo linabana, mtoto alikuwa kwenye huu chochoro.
Ndio. Subiri nikuonyeshe.
Geti hili.
Alikuwa hapo hapo aliposema hapo.
Okay. Sio huku ambapo anakuja huyu.
Hakuwa hapo. Yaani pale aliposimamia nilipokuambia pale ndo alikuwa amekaa.
Okay. Kwa maana yake kumbe kwenye kona ya ukuta kati ya kwenda huku mbele na ni kwenda huku ambapo kuna ndo jikoni na kwenda kule, si ndio?
Ndio. Alivyojisaidia pale akaenda lile geti. Nikamwambia simama hapo, nikafanya niende ndo ndani.
Wakati huo mlango umebakia wazi vona.
Ndio. Nikaingia ndani, nilivyoingia ndani pale na mimi maana ndo choo kiko ndani. Nikaingia ndani. Nikafika nachukua ndo kurudi, ule mtoto simuoni. Mimi akili yangu ikanifanyaje? Ikanituma ametoka wapi? Ametoka nje, maana geti ilikuwa wazi.
Sawa, kabla ya kwenda mbele nilimuuliza huyu dada yako ambaye alikuwa anafanya kazi, si ndio, Mama Sonia, akasema kwamba ndoo huwa hazikai ndani, Zinakaa nje pembeni kwenye tanki pale.
Hapana, mimi nakumbuka ndoo zilikuwa zimebebeshwa, zilikuwa za maji ya kunywa. Ndoo za chooni ndio zilikuwa chooni. Na mimi ndio niliendea. Nilivyoendea kutoka nje, yule mtoto simfanyaje? Simuoni, nikamuita, nikaona katika labda akili yangu ikanituma ametoka nje. Na mimi nikatoka nje moja kwa moja, nikapanda kuta kuna mama anashona cherehani kule kule kwa juu.
Nimemwona yule.
Ndio nilikuta wamekaa vile watatu wa mama. Nikapanda kule juu nikasema sasa hizi salama. Mmenionea mtoto hivi amevaa shati ya blue hajavaa suruali. Wakasema hapana, labda shuka huku wapi? Huku chini. Pale kuna duka tena naenda hivi. Nikashuka, nikaona sio ni mtu. Nikaingia wapi? Nikarudi tena ndani. Nikafika na ile ndoo, nikachukua tena ile ndoo. Nikasimama pale mlangoni. Na mimi akili ikatuma, akili ikanituma, nikazunguka kule nyuma. Pale kwenye ngazi pale nikafika nasimama. Kusimama pale nikakuta mlango wa nani wa kisima umejifunua. Nikasema mbona mlango wa kisima umejifunua? Nikakimbia pale. Kufika pale kuchungulia ndio mtoto nikakuta yuko analea kwenye maji. Na mimi sikufanya chochote, nilitoka hapo nikapiga kelele.
Ulimkuta anaelea kwenye maji akiwa kifudifudi ama
Ndio. Alikuwa amelala hivi.
chali?
Ndio.
Akiwa analia mzima ama sio mzima?
Siku alikuwa analia wana.
Kwa hiyo alikuwa yuko kimya, amefumba macho ama alikuwa hajafumba?
Ndio. Mimi sikumwangalia, maana nilivyoona nimchungulia hivi nakuta niye ndio nikapiga, sikuangalia yani alikuwa aje, nilipiga kelele nitoka hapo hapo nikatoka nje ya geti nikapiga kelele pale. Nilivyopiga kelele watu wakaja. Walivyokuja akasema kuna nini? Nikanyosha mkono maana nilikuwa hata nikanyosha, watu wakashuka huku chini, wakaanza ule mama anapika nani ndo na yeye akaja, ule anapika nani mihogo.
Kuongea ulishinda. Miogo.
Na wakatafuta nini? Ngazi. Wakaanza kutafuta ngazi ndio wakaweka kule, ndio wakasema leta leta simu tumfanyeje? Tumpigie mama mwenye nyumba. Nikaanza kutafuta simu, maana simu niliweka nilikuwa naoshia vyombo, ndio nikarudi kule nikachukua. Akasema namba yake iko wapi? Wanasema namba yake, nikasema hii hapa. Wakaanza kumfanyaje? Kumpigia yule mtoto.
Sawa, nikukatishe hapo, tutakuwa unajibu huku tunaendelea. Mama pamoja na familia kwa ujumla wanakiri kwamba geti au mlango ule wa lile shimo ulikuwa sio bora sana, sio imara. Yaani sio imara maana yake ni kwamba vitasa vyake havikuwa sawa, ile kwenye nini sijui ya kufunga na kufungua, si ndio? Kwenye ile shimo kuna ile lidude lile, anasema alikuwa haliko imara.
Ndio. Ndio.
Lakini anasema kwamba hapafunguliwagwi pale pamefungwa.
Ndio, yani toka tumefika pale kisima kilikuwa hakijafunguliwa wala hatujashota maji.
Na hata siku hiyo tukio latokea, maana yake kile kisima kilikuwa kimefungwa.
Ndio.
Na ukijaribu kulinyanyua lile lidude lile lichuma na jinsi ambavyo tulikuwa tunajaribu kulitoa jana ni gumu.
Mimi kwa kweli nisiseme uongo, mimi sikujaribisha acha nini. Maana toka tumefika pale nilikuwa naanika nguo, nikamuuliza, akasema maana kutoka tujafika pale niambia pale kuna kisima, maji kama hayapo bombani mtachota kama kawaida.
Akao pale mlikuwa mnachota tu kawaida.
Tulikuwa hatujachota.
Anasema maji yale yanavutwa na mashine.
Sijui sasa kuniambia yoyote.
Wala hukuwahi kusikia mashine ikivuta maji. Haukuwahi kusikia.
Ndio.
So maana yake wewe mwenyewe unakiri kwamba lile shimo aga limefungwa, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati umeenda kule nyuma ukamkuta mtoto anaelea likiwa liko wazi.
Ndio.
Taarifa ambayo mimi nimepokea ni kwamba ilifunuliwa ndo mtoto akakutwa yuko ndani.
Hapana. Mimi yani hapo sikuelewa mtoto alifikaje mpaka akadumbukia kisimani. Mimi mwenyewe sisemi uongo, sikuelewa ilikuwaje, yani mpaka mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najiulizaga ilikuwaje mpaka mtoto akadumbukia kisimani, na pale nilipofika mfuniko wa nani ulikuwa umejifunua.
So wewe kwa upande wako unakiri kwamba mfuniko ulikuwa umejifunua, si ndio?
Yaani mimi nilivyofika pale, hata kama wale waliomtoa ulikuwa umejifunua, sikufunika wala cha nini, ilikuwa vile vile.
Sio kwamba wewe ndio ulifunua hivi ukamkuta mtoto yuko ndani.
Hapana, sikufunua. Nilikuta imejifunua.
Kwa shimo lilikuwa liko wazi kwa lugha rahisi.
Ndio, ndio.
Sio kwamba inavyosemekana kwamba ulikuta limefunikwa ndio ukafunua ukamkuta mtoto.
Hapana, sikufunua mimi.
Okay. Sawa, tuendelee. Baada ya hapo watu wakaanza kukusanyika, wakaambiwa wapige simu ili
Yani wengine walisema leta simu tupigie mama yao, wengine wanafanyaje? Wanatafuta ngazi ili wamfanyeje? Wamtoe. Walivyomtoa pale, walimtoa wakuwa mimi niko busy na kuhangaika na simu. Wenyewe wakasema mtu sijui bado yuko, wanasema hivyo. Wakasema leta nguo, leta nguo, wakaniambia hivyo. Na mimi nikafanya, nikaingia ndani. Nikaingia ndani kuchukua zile nguo.
Saa 12 hiyo au saa 11.
Sikuangalia tena saa.
Nikachukua nguo, washampeleka, wakasema wamempeleka wapi? Nikasema basi tuende naye napajua. Akasema nenda, wananielekeza. Nikasema basi nenda hata mmoja wanipeleke, tukaenda na mama hivi mmoja. Ndio tukaenda tunakimbia pale, tukifika pale tukafika tunakaa, wakaona wana nani, mama akafika Mama Sonia akafika pale ananiuliza, alikuta nimekaa niko nalia. Akasema imekuwaje, imekuwaje? Akasema mama tulia kwanza, tulia. Wakamwambia hivyo.
Namwambia nani?
Watu walikuwa wamekaa pale, akasema tulia kwanza.
Wakamwambia tulie nani?
Mama Sonia atulie pale kwa nani mstarini. Mama Sonia wakasema nguo watakuwa nguo za mtoto za kubadilisha. Mimi wakanituma nguo, mdogo wake nikamkuta pale, akasema imekuwaje kwaje? Mimi nikamwambia hivyo hivyo, maana alikuwa busy. Akasema leta nguo, leta nguo. Mimi nikampa nguo, wakaenda hospitalini. Mimi nikarudi wapi? Nyumbani. Nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa naosha vyombo, sijui ni mwenyekiti, sijui ni wa wapi, simjui. Akafanyaje?
Mwenyekiti akafanyaje?
Akapiga hodi, nikasema karibu, wakaingia.
Wewe sio huko.
Wakaingia mle ndani, walivyoingia wakasema kisima kiko wapi? Nikawaelekeza kisima kiko huku, walikuta kiko wazi, kilikuwa hakijafunikiwa wala.
Wala wewe haukugusa shimo lile.
Sikugusa, acha nini. Wakaenda pale, wakasema ndio hiki, wakasema ngoja, wakasema ngoja tufunike, mtu mwingine labda sasa asifanye asidumbukie. Wakafunika, akakaa, akaja pale, wakaondoka. Walivyoondoka akarudi tena. Alivyorudi akasema naomba tumekuja kuchukua maelezo ilikuwaje kuwaje. Mimi nikawaambia hiyo ilivyokuwa. Hapo hapo wakarudi, wakaja nyumbani. Au mama Sonia wakarudi nyumbani. Wakuta pale wananihoji. Walivyokuwa wananihoji wenyewe wakaingia ndani, ndio hivyo msiba ushatokea ile mida ikiwa imeshafika saa 1. Nikafanyaje? Wakanihoji, polisi wakaja. Walivyokuja wakanihoji hivyo hivyo nilivyokuwa nilivyoongea. Nikatulia. Msiba ulivyo nani, kama kesho yake watu wakaja kuzika, maana mimi ndio kila ilikuwa walikuwa wananiita nifanye kila kitu, kitu kiko wapi, kitu kiko wapi. Msiba kama siku 3 msiba ukaisha. Mama Sonia akaniita, tukaongea, akasema naomba uendelee kunilea nini watoto wangu kama hii ishatokea.
Akamwambia naomba.
Nikasema naomba nisamehe.
Mlikuwa mpo wewe na nani na nani?
Mimi na Mama Sonia tunaongea chumbani kwake.
Chumbani kwake.
Ndio. Akasema Numu utanifanyia kitu, akasema mimi nitakulelea watoto wako ambao wamebaki.
Yaani yeye alikupa majibu gani? Hem, rudia tena. Anasema kwamba
Aliniambia hiki kitu kishatokea. Alivyoniambia hivyo,
endelee.
aliniambia kile kitu kishatokea. Mimi naomba unilee watoto wangu. Tutaendelea kukaa hapa. Nikasema haya sawa.
So yeye ndo alikuwa anaongea nawe katika hali ya ustaarabu kabisa.
Ndio. Tulivyoongea hivyo, kama kesho yake kama kesho kama tumaliza siku 2, kama kesho yake Sonia alikuwa, maana mimi sikuwa nishazoea Sonia akawa amelala, ikishafika saa 11 namwamsha, mimi nikawa nishazoea namwamsha, namweka hapa begani naenda kumuogesha. Mama yake alikuwepo pale akasema nani dada usiwe namwamsha hivyo mtoto na mume wake.
Mama yake na nani? Yaani mume wa Mama Sonia ana mama yake. Huyo mama yake ndo alikuwa pale.
Ndio.
So mama yake mkwe na Mama Sonia.
Mama mkwe ndo
Yes, ndio mama mkwe wa Mama Sonia alikuwepo pale wakati anasikilizia kwenye swala la msiba.
ndio. Ndio.
So mlikuwa mpo wote chumba kimoja, mnalala pamoja.
Ndio.
Alfajiri saa 11 wewe ndio ukawa umeenda kwenda kumchukua mtoto sasa.
Sonia tulilala wote, yani tulilala wote, tulikuwa tunalala wote na Sonia.
Yaani ndio ukawa unamchukua mtoto sasa ili ukamwandae ili aende shule.
Ndio.
So ukamchukuaje?
Nikamnyenyua nikamweka hapa.
Kutoka akiwa amelala hivyo hivyo.
Ndio, ndo akaniambia
Na ndo kawaida yako unafanyaga hivyo siku zote.
nikasema, akaniambia dada usio unafanya hivyo, mtoto anatakiwa unamwamsha polepole. Nikasema haya sawa. Mimi nikajua lile jambo limeisha. Nikaenda kumuogesha, wakanituma dukani. Walivyotuma dukani, walitoka hapo hapo kumwambia nani? Mama Sonia. Akasema eti anataka kuondoka, amesubiri mambo yakae, yafanyeje? Yakae sawa aondoke. Sijui kuna mtu alishika simu yangu, sijui alisema sijui simu yangu imeunganishwa hadi polisi, mimi sikujua.
Nani alisema?
Mama Sonia aliniambia simu yangu imeunganishwa hadi wapi? Polisi. Kuwa anataka kuondoka, mambo ikaa sawa.
Wewe ndio ulikuwa unataka uondoke, ndio walipata hizo taarifa.
Mimi kusema ukweli nilikuwa chat na mama mdogo wangu.
Aliniambia vipi suna sasa mambo si yashakuwa magumu, natakiwa uje nyumbani. Na mimi nikamjibu hapana, ngoja mambo yakae sawa, nitakuja nyumbani. Ndio nilivyoongea hivyo. Mama Sonia akaanza kufanya walivyomwambia hivyo hivyo, kusema walivyomwambia. Mimi nikatoka kule. Nilivyotoka dukani nikaingia chumbani, namsalimia naona haitiki, akaniita. Alivyoniita akaniita mle ndani akasema umesema sijui na nini, akaanza kuongea hivyo, unajua kama simu yako imeonyesha hadi polisi? Nikasema sijui. Unajua hilo? Na mwanangu umemuua nyie. Naomba mwanangu, namuomba mwanangu. Naomba mwanangu yuko Kigoma. Kigoma ni wachawi. Kigoma yani usiku yani nilishinda ni yani ni hivyo hivyo ananiambia. Ananiambia hivyo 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 hivyo.
Usiku ulishinda unawaza ama ndo anakuambia?
Yani ilikuwa mida ya saa 5 ndo alianza kuniambia paka usiku.
Alikufuata chumbani.
Aliniita chumbani kwake.
Sebuleni. Okay. Kwa hiyo ulivyoenda chumbani kwake mkiwa mpo wawili, mume wake wakati huo bado hajaja.
Mume wake hayupo.
Okay.
Alikuwa ananiambia mume wake hayupo. Ananiambia nataka mwanangu, nataka mwanangu, mwanangu yupo Kigoma, nyie ndio mmemuua. Umesubiri sio mambo yakae sawa ndio. Nikasema sawa, nimesema maana mama mdogo wangu alikuwa ananiuliza uje Kigoma, akasema hapana siwezi kuja na nisubiri mambo yakae sawa nitakuja. Ndio nilivyosema hivyo, nikamwambia kabisa ndio nimesema. Nilivyosema hivyo hivyo, akasema sawa, lakini nataka mwanangu, nataka mwanangu, nataka mwanangu, nataka mwanangu. Yaani alishinda na nataka mwanangu, nataka mwanangu.
Akiwa analia.
Ndio, nataka mwanangu, nyie ndio mmemuua, nyie ndio mmemuua. Na mimi nilikuwa nalia sasa, mimi hatujamuua, sijafanya chochote na sijafanya chochote, tukio lolote, sijamuua chochote, na mimi sielewi mtoto amekuaje mpaka ikawa hivi. Anasema nataka mwanangu, nataka mwanangu, nataka mwanangu. Akasema wapigie ndugu zako waambie, wapige ndugu zako waambie. Ndio nikachukua simu yake nikampigia.
Mama Sonia alisema hivi, na naingizia hili. Kule wakati unatoa taarifa za mtoto kudumbukia kwenye kisima, ulisema mtoto kadumbukia kwa pembeni, ukaonyesha sehemu nyingine sijui kuna kashimo kadogo, sijui ndo alipodumbukia na sio kwenye ile sehemu leo muona. Kwa nini ulisema hivyo?
Hapana, sikuongea.
Eh?
Sikusema.
Ukamwambia kwamba kuna kashimo sijui kadogo.
Hapana.
Na yule mdogo wake yule mwembamba mdogo hivi ulimwambiaje maelezo?
Mwembamba.
Eh, sana mdogo wake anashindaga dukani pale. Anakuaga dukani, anasoma pia.
Yule mimi alivyokuja mara ya kwanza pale. Akasema imekuwaje mtoto, maana yeye alivyoniuliza pale mara ya kwanza kabisa nimejia nguo pale nilivyokuambia. Mtoto ndo akawa ananiambia mtoto imekuwaje, maana alikuwa
Amesema hata nimeongea naye jana, amesema kwamba aliongea naye kiukali.
ndio na alikuwa anatafuta nguo.
Alikuwa na jaza.
Na mimi sasa nilikuwa namhadisia naye hanielewa, kwa nataka kumhadisia hanielewi. Namwambia nilikuwa hivi naye hanileta nguo, leta nguo, simuelewi. Sasa anavyoniuliza mimi mwenyewe hiyo hiyo na mimi mwenyewe sielewi.
Siku ya tukio hilo. So kwa lugha rahisi ni kwamba mtoto haukumwambia huyu nani huyu nani? Mama Sonia, haukumwambia kwamba mtoto alidumbukia kwenye shimo sio sehemu nyingine pembeni sio kuna shimo kadogo.
Hapana, sikusema hivyo.
Wewe ulimwambia ni ile shimo tu ndio ulimkuta.
Ndio.
Na wala sio ile shimo kubwa ambalo ndo mtoto amekuja kukutwa.
Mimi nilikuta mfuniko umejifunua. Sikusema eti mtoto amedumbuka kwa kashimo kadogo, sikusema.
Sawa, endelea. Alivyokuwa anakusumbua nakwambia pigia ndugu zako waambie.
Alivyoniambia nikampigia dada yangu.
Usiku ule ule saa 5.
Ilikuwa jioni.
Jioni. Siku ya pili maana yake siku mlimalizaje?
Yaani msiba ulikuwa pale nilivyokuambia Sonia nilivyomnyenyua. Ndio hivyo hivyo akaunganisha sijui nini nini. Nataka mwanangu, nataka mwanangu alivyosema. Akasema pigia ndugu zako kabisa, nataka mwanangu, nataka leo kesho asubuhi nimuone mwanangu. Nikasema hatujamchukua. Akasema wapigie ndugu zako, na mimi nikachukua simu yake, alinipa simu yake. Nikampigia dada yangu, akasema kuna nini? Nikasema ameniambia tumemchukua mtoto wake. Akasema tumrudishe. Huyu dada yangu akasema sasa nimrudishe tumtoe wapi? Na sisi sio wachawi. Akasema sisi sio wachawi. Akasema tunataka mwanangu, nataka mwanangu, namtaka mwanangu hivyo hivyo. Dada yangu akasema basi naomba umpe simu niongee naye. Kakataa. Alikataa kuongea nao. Dada yangu huyu sio alimpa dada yangu ateketa kule, kapiga, alimpigia mama Sonia akasema alikuwa anataka ongea naye, akasema kakataa tena, akasema ongea na mdogo wako huyu hapa. Na uambie kesho asubuhi waje. Ili kesi lazima ifike nani polisi. Nikamwambia kama kesho tukalala, akasema kesho leo tunalala usiku. Kesho asubuhi mwanangu nimkute.
Sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja. Mama Sonia ametoa sababu zake nyingi sana. Na mdogo wake akatoa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, geti la mbele lilikuwa limefungwa. Lile ambalo sio alikuwa anajipigiza.
Lakini cha pili, hiyo sehemu uliyoonyesha mtoto alikuwa amejisaidia, hakujisaidia hapo, ulionyesha sehemu nyingine ni ukitoka tu jikoni kwa pembeni kidogo.
Hapana, mavi yalikuwa yanaonekana mpaka nilimuonesha, mpaka siku ya Ijumaa nilikuwa namsuka. Nikasema mtoto alikuwa mpaka popote walikuwa watu waliakanyakanyaga, alama zilikuwepo za mavi. Mpaka nikamuonesha ndio.
Sawa, lakini pia kwenye simu yako wakati mtoto ameenda huko amezunguka, inaonekana wewe ulikuwa una chat na mtu.
Hapana, mimi nakumbuka sikuwa kuchati na mtu. Na nasema ukweli. Yaani mimi huo muda alivyomaliza kunipigia simu nirusha kama hapo. Sikuchati na mtu, nasema ukweli.
Wakati unaendelea kufanya shughuli zako, alikuja mdogo wake, si ndio? Mchana.
Alikuja mchana kuchukua chakula. Akaniambia mtoto amelala. Ilikuwa mida ya sasa, maana nilikuwa namalizia kazi, maana mtoto analala, mimi bado nilikuwa namalizia kazi. Alikuwa amejaa chakula. Nikasema mtoto amelala, nikasema yeye amelala. Akachukua chakula akaondoka.
Yeye anasema alivyokuja alimkuta mtoto anaangalia nani? Anaangalia katuni.
Hapana, alikuwa aliniuliza kabisa, nikamwambia amelala.
Sio. Anasema amekuja akamwangalia, alimkuta anaangalia katuni.
Hapana.
Kwa maana yake wewe unasema alikuwa amelala.
Alikuwa amelala.
Alafu ukiwa unaendelea na shughuli zako.
Yaani maana alivyokuja nilikuwa nimekaa sebuleni, mtoto alikuwa amelala. Alikuwa amekuja ameleta, maana alileta na vitu, alileta vitunguu, yani ehe, akawa amejaa na chakula.
Vitu vya mapishi.
Akaniuliza nani Suela amelala? Akasema yeye amelala. Akachukua akaondoka. Ndio.
Kwa hiyo maana yake wakati umeenda kuchukua ndoo, ulichukua muda gani mpaka ukaja ukakuta mtoto hayupo, na wenyewe wanadai kwamba mtoto anatembea taratibu taratibu? Kama ungekuwa umeingia tu mara moja na kuchukua mtoto asingefika popote.
Sikuangalia saa.
Sio lazima unachukua makadirio tu, kwani ukiangalia juu sasa lote la nini hilo?
Ila sikumaliza hata saa moja.
Yani kitendo robo ya nini, dakika 15 unachukua ndoo wapi? Hata dakika ichukui. Dakika haiwezi kuchukulika. Yani kitendo, kwa sababu kutokea getini kuingia na kutoka, maana yake hata dakika ni kubwa, ni sekunde tu, kwamba pap umechukua umerudi, unamtawaza mtoto, unaendelea shughuli zako. Inaonekana wewe ulichelewa, ulikaa muda mrefu, na ndio maana mtoto paka kazunguka huko, mwisho wa siku likatokea la kutokea, akakutwa kule. Sema ukweli, ulichukua muda gani wakati umeingia ulikuwa na chat? Kwa sababu aliangalia kwenye simu yako akakuta ulikuwa unazungumza na mtu muda huo huo wa hilo tukio linatokea.
Sikuwa kuzungumza mtu. Ila nilivyoendea ndoo sikuenda na simu, simu ilibaki nje.
So ulivyoingia ndani kule ulichokuwa unakifanya nini kikakuchelewesha mpaka mtoto kazunguka, na ni mdogo na ile miteremko ashuki kwa kutembea? Sababu zile ngazi mimi nimeziona anatambaa. Maana yake kwa namna yoyote alichukua hata zaidi ya dakika 10 15 kufika kule.
Kusema kweli nilikawia ndani, ila sikuenda na simu.
Ulikawia ulikuwa unafanya nini?
Niliingia mle chooni nilikuwa nakojoa.
Ndio ukaamua kukaa muda mrefu
Sikukaa muda mrefu. Nimaliza tu kukojoa nikachukua ndoo nikatoka nje.
au kujizungusha zungusha huko, kwa sababu kwa haraka haraka, yani ile tu korido urefu wake sawa, kama ungetoka ndani ya dakika 2-3 ungemkuta yule bado yuko busy kule, kwa sababu kwanza pameinama, panatereza, alafu pia ni mtoto anatembea hawezi kutembea vikawaida, si ndio?
Hapana. Ndio.
Au waga anatembea kawaida yule mtoto kwa kule?
Hapana.
Anakuwa anajisukuma kwa kutambaa, si ndio?
Ndio pale kwenye ngazi.
Yes. Sasa piga hesabu zile ngazi mpaka aje ashuke, aanze kutembea hadi aende kwenye shimo kule mwisho kabisa. Inawezekana ndani ya dakika 2-3 mtoto hivyo, inaonekana ulichukua more than 10 minutes, zaidi ya dakika 10.
Mimi nilimwambia nilizembea. Nilikana kabisa mimi nilizembea.
So manake kiuhalisia ulikaa muda mrefu ndani. Ukamsahau mtoto.
Sikumsahau. Yaani huo muda nilikuwa nao.
Lakini mbona walikuta sasa simu yako ulikuwa umetumia?
Nilikuwa sijaitumia, niseme uongo.
Si wanaangalia message na dakika pia muda, kwamba si unajua message inaonyesha hadi muda.
Ndio wanaonyesha hadi muda. Na nakumbuka na zile missed call zilivyokuwepo, ilikuwa missed call ya Mama Sonia. Na alimaliza kunipigia.
Alikupigia upokee simu. Ndio ikabidi arudi ndugu yake sasa kuja kumleta kwa Sonia, ndio akaja akakutana na hilo tukio.
Hapana. Hapana.
Si alikuja na Sonia huko?
Hapana, haikuwa hivyo.
Ilikuwaje?
Yaani mimi nakumbuka alinipigia simu, ni kwa muda tulikuwa tumelala na mtoto. Nilivyoamka nikakuta miskolo yake. Nishatoa vyombo nje. Nikamwandikia nipigie. Ni hiyo siku na hapo nilikuwa na dakika, nikampigia Oscar. Oscar apokee simu.
Oscar ni nani?
Huyo mdogo wake. Akawa apokee simu. Nikampigia Mama Sonia, ndo akafanyaje? Akapokea simu, akaniambia hizo mboga za majani usifanyeje? Alikuwa ananiambia. Nikasema haya sawa, vyombo viko pale pale nje. Alivyokata nikarusha simu huko. Ndio nikaendelea, ndio ikawa hivyo.
Okay.
Sawa, sasa mimi nataka wewe mwenyewe uthibitishe kwa nafasi yako. Ndani kwa makadirio ya muda uliokaa ulikaa muda gani?
Kusema kweli nilikawia. Ila sikukawia sana.
Kama
Kama saa moja tu.
lisali moja. Umemwacha mtoto akiwa amejisaidia bado hajatawazwa.
Ndio.
So ndo ukatoka. Ulivyotoka ndo ukaenda huko ukakuta mtoto hayupo, ndo hiyo akatokea kutokea.
Mimi nilitoka nje, yani akili yangu nikaona pale ndio.
Nimeshakuelewa. Na pale getini wao wanasema geti lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo kwa maana yake wewe unasema kwamba lilikuwa liko wazi.
Lilikuwa wazi.
Na kwa kawaida mtoto ni mjanja mjanja, mtundu mtundu.
Ndio, alikuwa mjamjama mtundu mtundu tu.
Huwa anatokaga nje mara kwa mara.
Hapana, alikuwa anatoka nje kile pale tuko ambapo tulikuwepo.
Nyumba ya mwanzo ndio alikuwa anapenda kutoka nje.
Ndio, mara pale tulikuwa tumefika fika.
Mlikuwa mnakaa nyumba ya mwanzo, mlikuwa mnakaa Tabata hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mkatoka upande wa kwanza mkahamia upande wa pili.
Ndio.
So pale mlivyokuwa mnakaa nyumba ya pili ambapo ndo lilimkuta tukio mtoto, mtoto alikuwa hatoki nje.
Ndio.
Alikuwa anaishia tu kuchezea getini basi.
Maana geti ilikuwa limefungwa. Sasa hiyo siku ilikuwa haijafungwa. Maana geti nilikuwa muda mwingine nikibonyezea kile nani.
So anafungaga nani hilo geti? Maana yake
Tunakuta mtu akitoka nje mtu unasukuma geti hivi.
linajifunga.
Unafunga nani hivi nani.
So, sasa swali langu, unajua saa kubwa, yani saa ilikuwa kubwa. Ndani ya lisali moja ulikuwa unafanya nini ndani?
Mimi sikufanya mambo mengi, ila mimi nilivyoingia tu mle chooni ndio nikawa nakujua hivyo. Nikatoka nje.
Ndio saa moja.
Ila mimi sikukadiria masaa, nisiseme uongo. Ndio.
Saa ni kubwa. Kwa hiyo pale maana yake wewe kwa upande wako unakiri ulifanya uzembe.
Ndio mimi nilikiri kabisa, nikasema basi nimefanya uzembe na mimi nisamee, nilisema kabisa.
Sawa, tuendelee pale tulipoishia eh? Kwa sababu najaribu kuingizia ya kwa anayosema ili uyajibu kwa nafasi yako, tuendelee. Nini kiliendelea? Asubuhi yake ndo alikuwa anakuja sasa.
Walivyofika pale walinikuta niko napika. Hawa wakaingia pale wakamwambia njooni, njooni huku. Mama Sonia wakaongea kama kawaida, wakasema twendeni huku nje. Wakatoka nje, mimi nilikuwa na na sikujua wanaongea nini. Mama nilikuwa naendelea kupika. Walitoka hapo wakaniita. Wakaanza kusema, wakaanza kuongea, maana nikuta washaongea, washafika mbali. Ndio mengine wakaanza kuongea, akasema amesema anataka mtoto wake. Dada yangu akamuuliza, kwa hiyo ulichoamua ni kitu gani? Akasema atakuwa aende polisi. Akasema na wa polisi ni namba yake hapa nilikuwa naongea naye. Dada yangu atiketa akamwambia usifanye hivyo, huyu hapa akamwambia usifanye hivyo. Tunaomba tusamee, kuna leo na kesho na una nini? Una binti yako. Tunaomba tusamee kama yaishi hapa hapa. Akasema mimi naweza kuwasamee, lakini hii kesi ishafanyaje? Ishaenda sio wapi? Mara ya kwanza alisema wapi baba? Alisema mahakamani, natakuwa mtafute sijui mwenye sheria aanze kufanyaje? Asomee kesi yenu. Tukasema dadangu akasema sisi hatuna huo uwezo, maisha yetu tulivyotoka tumetoka mbali, hatuna uwezo wa kusema tuweke nani mpelelezi. Akasema kama ni hivyo mtasimamia wenyewe wenyewe. Dadangu akasema tunaomba tusamee.
Walisema
Alisema kama kesho yake, kesho amesema tunaenda kufuta kesi. Kama kesho yake asubuhi pamekucha, wakanituma vitu dukani, nilipotoka nikaingia chumbani, kwa nimeenda kumuulizia hela maana ilikuwa vingine havijanunuliwa. Nikaingia chumbani kwake, nikamsalimia haitiki. Akanifanyia tu mkono hivi. Mimi nikatoka nje. Alivyotoka nje akawa hayuko ndani, amekaa ndani muda wote. Mimi nikawa napika, nikaandalia chakula wanakula kama kawaida. Sasa rafiki yake akaja, sijui ni rafiki yake, mimi sijui. Sasa babangu au ashampigia babangu, dada yangu alivyompigia pale nilikuwa nakwambia. Alivyokuwa sasa, imekuwaje? Babangu anauliza, baba yangu alikuwa amelewa. Dada yangu akamwambia wewe umelewa, nitaweza kukuambia kitu gani? Akakata simu. Kumbe ile message alituma kwa watu wote. Alivyotuma message alituma nipigieni, nishughulishe, sijui nishughulishe, sijui nishasahau hiyo message.
suluhisho hilo swala la hii issue.
Ndio alipotuma. Sasa yani alituma kwangu, kwa dada zangu, alianza kwa huyu.
So alituma kwa watu wote, kwa nani na nani yani? Kwa watoto wake wote maana.
Sasa mimi sikusoma ile message. Nilikuwa naendelea nani, kama kesho yake rafiki yake amekuja, wakaniita tena. Wakasema toa nguo zako zote. Nikatoa nguo zangu moja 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 napanga. Naonesha kuna daftari nilikuwa la kanisani limeandikwa vitabu nini, nilikuwa na maana nilikuwa na kanisani na nilikuwa naandika mchungaji anavyohubiri na naandika, nitoka nalo Morogoro. Mimi Nilivyochukua ile daftari nilikuwa naonyesha kabisa, maana nilikuwa nachukua kimoja kimoja naonyesha. Nachukua kimoja kimoja naonyesha. Nikachukua daftari, akasema leta hiyo daftari. Nikampa, akasema hii imeandikwa inamaanisha nini? Nikasema hiyo ni ya kanisani, soma wewe mwenyewe. Nikampa ile daftari. Kairudisha, nikamaliza hapo. Akasema simu yako iko wapi? Nikachukua, kuna simu yangu ilikuwa mbovu, ilikuwa ishaharibika. Tena iko kama hapo. Haiko kwenye bega. Akasema hiyo simu ni ya nani? Nikasema ni ya kwangu, ni ile ambayo iliharibika. Akasema ilete hapa. Hii line nayo, nikasema hii line ishafungiwa, ile kwa Airtel. Hii line ishafungiwa kitambo. Akachukua ile simu yangu, leta hiyo simu yako ya mwanzo. Akachukua akawa anakagua message. Akasema hii message sio imeandikwa nusu, nani aliandika? Nikasema nipigieni alituma ngo nilianzishe ile, alituma ngo nilianzishe babangu akishalewa.
Message imeandikaje? Ndio message.
Nikasema ila nikamwambia mama Sonia, nikasema hii message wewe mwenyewe unakumbuka ile pale kwa tumekaa na kina dada, ana wenyewe aliwatumia hapa, akampigia hapo hapo, na hii message nitoka mpaka toka saa 7 hiyo ndo alifanyaje? Aliituma. Na nakumbuka dada zangu walifika saa ngapi? Saa 7 ndo walikuwepo, na ile message ukiangalia ilikuwa saa 7. Ilikuwa mida ya saa 7 walivyofika, na hii message ilivyotumwa. Nikamuonesha, nikasema hii message aliituma mida ya saa 7 pale wakina dada walikuwa wamefanya, wamefika. Yeye hakuelewa, akasema leta hiyo simu. Akachukua, na mimi nilimpa simu, nikafanyaje? Nilivyompa kama kesho yake ilikuwa Alhamisi, Ijumaa. Walileta tu mafuta ya mamposa yale, wakaanza kunipaka huku chini, wananinywesha maji, sijui nini, kila kitu. Nikilala kama vile usiku, mama yake anachukua ile maji ananimwagia hivi, nilikuwa nimelala.
Walikuambia kitu chochote kabla ya kuanza kukumwagia hivyo vitu? Wewe uliona tu unamwagiwa.
Waliniambia yani mimi mara kwanza wananipa maji, ngosema sijui vinini, mimi sijui, mimi hizo mili za sijui maji ya maposa sikuwa, mimi sikuwa sijawahi kuyaona acha nini.
So,
Wakaanza wakaniwekea hivi mkono,
Yaani mpaka anakuambia lete mkono tuanze kufanya hivi, maelezo yao walikuwa ni yapi? Walikuwa wanaongea nini kwa kufanyia hicho kitu? Au walikuwa wanazungumza kitu gani kwa kufanya?
hapana, waliniambia ngo weka ili usiungu, walikuwa wanataka waone nini, sijui wanajua mimi na mapepo ili nidondoke chini niseme mtoto yuko wapi, ndio walikuwa na mimi nilivyoona nikawa ni lengo yao.
Kwa hiyo
Wakanipaka ile maji, akasema paka sijui mikononi pote. Wakaweka chini, akasema kanyaga ka chini, kakanyaga. Wakasema kunywa maji, nikanywa. Nilivyomaliza, mama yake ndo alikuwepo.
akiwa Mama Sonia na mama yake.
Mama yake ndo alikuwa ananipa mimi.
Mama Sonia hakuwepo.
Mama Sonia alikuwa anakagua kule vitu vyangu. Mama yake na mama yake Sonia ndo alinipa maji. Alivyonipa mimi nikafanya, nikaendelea na kupika, maana nilikuwa napika naosha vyombo nini. Kama usiku aliniambia hamna kulala chumbani, natakiwa ulale kule sebuleni. Nikasema sawa, nikachukua shuka nikaenda kulala pale sebuleni.
Kwenye nini?
Kwenye godoro. Wakasema wenyewe walikuwa wanaangalia TV. Mimi nikafanya nikalala. Nilivyolala, yani mama yake na Sonia, yani mama yake bibi Sonia. Nimelala hivi, anaanza kunimwagia maji, nikasikia maji, nikasema unamwagia maji nani? Nikaamka, nilivyoamka nikakuta animwagia, afu ilikuwa anacheka. Nikaendelea kulala, nikajifunika, nikaendelea kulala. Nilivyolala hivyo hivyo, kama kesho Ijumaa, inaamkia Jumamosi kwa Ijumaa. Mimi ilikuwa aliniambia nimsuke, nikamsuka kama kawaida. Nilivyomsuka ilikuwa mida ya jioni saa 10 kama mida kama hii. Aliniambia Oliva mwanangu, naamka chukue nani unichotee maji chooni. Maana mimi nishazoea, nikiona namdekia chumbani kwake na nafanyaje, nabadilisha na shuka na
So akakwambia na ambaye ndio Mama Sonia huyo. Akakwambia nifanyaje?
Nimchotee maji chooni na nini. Ndo mimi mida sio ya saa hayo mengine ngoja nisi yangu. Nilitandika shuka tu mimi nikatoka.
Yaani wewe unasema ulikuta vitu ama?
Sikukuta vitu.
Yaani vitu vingine nini ambavyo ulikuwa unavizungumza?
Yaani mimi nilivyomaliza kutandika mimi nikashazoea, nikideki aliniambia nimdekie chumbani kwake. Nikishamdekia chumbani kwake mimi nishazoea, nikishamdekia maana nishamdekia nambadilishia na shuka natandika lingine shuka. Mimi sijui nilifanya makosa kutoa ile shuka. Lile shuka niliotoa nikabadilisha lingine shuka. Sijui nilifanya makosa ndo akaanza kunikuja tena kunifokea, alikuwa analia tena hivyo hivyo, sijui ni usio umeweka vitu gani mle ndani, mbona pamebadilika, sijui nini nini, akaanza kuongea. Nikasema sijaweka chochote. Mimi nimefanya ninavyofanya, nishazoea.
Kaanza kulia, sijui aliwapigia ndugu zangu hawa, mimi sijui chochote. Kama kesho asubuhi nimelala. Nililala, yani walikuwa wanafoka nini na nini, maana ilikuwa vile vidude wanauzaga 1000.
Vidole gani?
Vile nani wakuta watu wamevaa tu vile vikacha.
Vikacha vile
Mama bibi Sonia akaniambia hebu leta hivi vikacha, hata ndio vyenyewe vinakufanya sijui nifanyeje. Nikavua nikawapa. Nilivovua wakaenda kuviunguza. Walivyounguza nikaenda kulala. Nilivyolala kesho asubuhi alivyokuwa anatoka chumbani akafunga chumbani kwake. Nilifunga chumbani kwake, mimi nilikuwa naendelea shughuli zangu.
Kwa kawaida huwa gafungi.
Ndio, alikuwa hajawahi kufunga hata siku moja.
Lakini kwa mara ya kwanza unaona anafunga chumbani kwake.
Ndio.
Maana yake hata wewe hauruhusiwi kuingia.
Ndio.
Usha kuingia bila ridhaa yako.
Maana kipindi nafika, maana ni muda toka nimefika hii miezi yote nilikuwa ananiambia unaingia unachukua kitu kama kawaida, nikashazoea. Yaani mimi ni akinituma kama nikupeleka nguo, mimi nikiingia mle chumbani kwake, labda kuna kitu nafuata, labda kuna kama ni nguo kupeleka, maana shaniambia unapeleka, unafanya hivi. Maana msiba ulivyotokea ananiambia usiingie chumbani kwangu. Nikasema sawa.
Okay.
Na hivyo nikataza sikuingia.
So kwa situation hiyo, kabla ya kwenda mbele, kumwagiwa maji ya mamposa, sijui mafuta, sijui kuchukuliwa ile bracelet yako ya mkononi hiyo kacha, wakaikata, wakaichoma moto na vyote. Unadhani sababu kubwa hivyo milala sebleni na kumwagia maji, mama yake anacheka na kila kitu, unadhani sababu kubwa ni nini hasa?
Yaani mimi sababu nilikuwa naona wananifanyia vile, wananiwekea vile vitu, walijua labda na mapepo. Maana walivyokuwa kwa maelezo yao nilikuwa nasikia walikuwa nasema eti kuna dada alikuwa anafanya kazi sijui, akasui mtoto akamsui mtoto wake alifariki, wakawa wanamuuliza kumbe yule mdada sio alikuwa na mapepo, alikuwa anatumikishwa. Yaani walivyokuwa wanifanyia mimi walijua mimi nafanyaje, natumikishwa. Walivyokuwa na mpaka huyo mdada eti alidondoka chini, yani maana pepo yakafanyaje, yakaanza kusema mtoto yuko sijui sehemu fulani, sehemu fulani, wakawa nasema au dada mimi walikuwa wanifanyia hivyo, walijua na mimi nifanyeje, niko hivyo.
Wewe kwa upande wako unaona wamekukosea kufanya hivyo ama walikuwa wako sahihi?
Hapana, mimi nilikuwa lazi kwa chochote. Mimi niliwaambia akasema hata mkifanya kitu chochote nilikuwa lazi. Mimi niliwaambia kabisa.
Ili mradi wathibitishe tu, atoe wasiwasi.
Wathibitishe.
So hata ile kitendo na kukuta na kumwagia ile pale umelala, ulikuwa ushtuki kwa hasira, labda kuonyesha hali ya
Hapana, niliamka tu nikamwangalia nikaenda kulala. Wakaniamsha wakasema amka tuombe, nikaamka tukaomba kama kawaida.
so maana yake ukaanza kuingizwa kwenye maombi.
Yaani walikuwa yani ndio mara ya kwanza walikuwa wanaanza kuomba. Ukaniamsha njoo tuombe.
Walikuwa wanaomba kwa imani gani? Maana pale mimi ninavyojua wenyewe ni Waislamu.
Mama yake ni Mkristo. Ni mtu Mroma si nani. Walikuwa naomba, kila mtu alikuwa anaomba vya kwake. Mimi sikujua mtu anaomba gani, kila mtu alikuwa, mimi nilikuwa naomba vya kwangu, yeye anaomba vya kwake, kila mtu alikuwa anaomba vya kwake.
Kwa asili wewe ni jeuri? Kwa asili, yani asili yako wewe ni jeuri?
Nina jeuri ila sio kwa hivi vitu vilivyokuja. Nilikuwa sina hata jeuri navyo. Mtu akifanya hivi na kaa navyo, mtu akinikosea, maana kwa kiki tu kilikuwa kimetokea, mimi nilikuwa lazima wafanye chochote, mimi nilimwambia.
Anasema wewe uogopi chochote. Yaani wewe chochote mtakachosema, vyovyote mtakavyoamua ni yani wewe umetulia tu. Hata siku mtoto wake amefariki ulikuwa unaonekana uko normal tu. Yaani kuna ile hali ni kwamba yeye alichokuwa anakitaka, nilimuuliza ulikuwa unataka awaje, akasema kwamba at least ungeonyesha hali ya kuumizwa kwa sababu mtoto uliachiwa wewe. Yaani wewe ulikuwa uko kawaida, umechangamka tu, yani kama hakijatokea kitu.
Sawa, mimi hicho kitu sikatai. Kwa sababu watu walivyokuwa wanakuja pale, kila kitu walikuwa wanataka kuniuliza, alikuwa ananikuja kufanyaje? Kuniita mimi. Wanafanya hivi, kachukua kitu fulani, kachukua ananiongelesha, lazima nifanyeje? Hata kama ni mimi nimefanya hili kosa, mimi ndio nilikuwa nahusika mle ndani, najua kila kitu kinapokaa, nafanya hivi, wananiita mimi. Labda kwa kile vitu watu walikuwa wananiongelesha ongelesha, labda nafanya hivi. Mimi sio mtu kila muda ni mtu wa kununa. Hapana.
So maana yake kwenye ile swala la lile tukio, wewe ulikuwa kawaida kama tunavyokuona sasa hivi, si ndio? Wanasema hakuna cha kulia, kuumizwa, ulikuwa uko normal tu kawaida kabisa.
Ile tukio nililia ile siku mara kwanza nililia mpaka akaniambia unalia nini wewe, shatokea wewe njoo. Ile siku nilikuwa nalia. Na ile siku nani simu nakumbuka hospitalini simu nilimpa yeye.
Okay.
Alikuja kunipa kama sio, akaniambia mtafute dada yako, na sikumtafuta huyu. Nilikaa kimya tu, tumekaa pale watu. Ndio.
Sawa, haya tuendelee tulipoishia kule mbele.
Kama nilivyoishia akampigia dadangu, nilivyoishia nilivyokuambia.
Kampigia saa 5, sijui ampigia saa ngapi, mimi sijui, maana kwa sina simu wala cha nini. Nimelala, kesho asubuhi watu ambao walikuwa wananipa moyo ndugu zake sema wewe tulia tu nini na nini, maana nilikuwa sina mtu hata kumpa moyo, anakaa niongea mtu akiwa kama hivi wakawa na kusema wewe lazima hamna mtu wa kuongea naye. Mimi ndio nilikuwa peke yangu tunakaa pale, watu wakiondoka ndio hivyo. Nilikuwa nafua, mimi sijui kama naondoka. Nilikuwa nafua, dada yangu naona anakuja. Nikamuuliza umekuja kunichukua? Yaani mwenyewe yani mpaka nilitoka hapo nikalia.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu yani walikuwa wananiambia yani mpaka mtu yani maneno wananiambia, yani hivi mtu amekaa, mimi niko peke yangu. Watu wako kama watano wangapi wanasema wewe sijui nini sijui nini, yani wewe hivi.
Walikuwa wanaongeaje?
Ni maneno mengi tu walikuwa wanasema, mimi ndio hivyo.
Walikuwa watu watano kama nani na nani, yani wakina nani?
Alikuwa ndugu yake Mama Sonia, wifi yake na mama yake,
Wakike wa kike.
ndio alikuwa anaongea hivyo.
Malalamiko yao makubwa wote kwa pamoja ukiyachukua ni wanakulalamikia wewe kwamba ndo.
Ndio alikuwa anasema hivi, yani mimi yani hivi na hivi anaongea, yani walikuwa wanaongea mambo mengi. Yani si unakuta mtu unakaa mwenyewe unakaa bila hata amani.
So yani kwa ujumla malalamiko yao makubwa yani wenyewe walikuwa wamelenga kwenye upande gani?
Walikuwa wanaongelea mimi, maana wakasema mtoto yani sijui ikifanya hivi nikibainika ameua sijui nini lele, walikuwa wanaongea mambo mengi tu.
So maana yake wewe walikushuku kwamba ndo umehusika na ile tukio.
Yaani mimi walikuwa mimi wanasema ni mimi ndio nimeua. Lakini mimi kiupande wangu niko nasema mimi sijafanya chochote.
Kwa upande wao walikuwa wanasema wewe umefanyaje fanyaje tukio? Tusimulie jinsi ambavyo walikuwa wanasema tukio jinsi ulivyolifanya.
Mimi sikufanya, walikuwa ambavyo walikuwa wanaongea pale wakasema yani sijui yani usiku yani walikuwa wanaongea vilugha vyao mimi sivielewi.
Okay. Sawa. So wote kwa pamoja walikuwa wanakushutumu wewe.
Ndio
Kudhania kwamba wewe ndio mlengo wa lile tukio la mtoto wao kufariki.
maana walikuwa mara nyingi wanaongea vilugha mimi kwa sivijui.
Sawa, kaendeleaje? Dada yako alikuja kufa, ukamuuliza umekuja kunifuata, ukaanza kulia.
Alivyofika dadangu hakunisemesha chochote. Alipitiza hadi akaenda chumbani, akaenda ndani. Mimi nilikuwa nje nilikuwa nafua nguo za Sonia za shule. Akapitiza hadi ndani akawa anaongea na Masonia. Walivyofika dadangu alivyofika tu pale wakaanza kuongea lugha yao. Maana wakishaniona tu wanaanza kuongea lugha vyao, mimi siwezi kuvielewa. Anafika pale waliongea, wakaniambia jiandae. Nataka uondoke. Kila kitu, yani kila kitu nilichokupa acha. Maana sikuamini. Akasema sawa. Nikachukua vile vitu vyangu nilivyokuja navyo, nikakaa pale, akaanza kuandikisha. Sijui nimemruhusu Oliver ilikuwa tarehe ngapi na alipokuja ilikuwa tarehe ngapi. Akaniambia natakiwa na yeye asaini. Mdogo wake akamwambia kabla mama Suna alivyomaliza kuandika, nimemkabidhi Oliver binti fulani, nimemkabidhi kwa dada yake. Mdogo wake akatia namba yake. Alivyotia namba yake akasema Oliver na wewe andika. Mimi nikafanya nikaandika naitwa Oliver Thomas. Nimetoka hapa, sio alikuwa anatoa jina gani? Alikuwa ananiambia. Akaniambia ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3 ndio nilitoka. Nilipokuja ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 10. Ilikuwa mwezi wa 12. Ndio nilipokuja. Akasema, akaniambia tumemaliza. Akamwambia dada yangu simu hapewi na hela hapewi. Atakuja kupewa siku akiitwa wapi mahakamani, wa polisi watawapigia. Akamama Suna akasema kuanzia leo msinipigie simu, msifanye chochote. Ule mwingine akaanza kusema na mimi wasinipigie simu na na block namba yao.
Mama mdogo wake sasa.
Ehe, tukasema sawa. Tukarudi nyumbani, dada tukamkuta amelala hapo. Akatuuliza kilichotokea, tukamwambia tumekaa kaa. Ule mdogo wake yule akampigia simu dada. Nilikuwa nimesimama pale kwa mida ya saa 2. Nimesimama pale. Alivyompigia dada yangu naye alikuwa ashamwambia na block na namba yake. Dada yangu alikuwa na hasira, akawa anaongea naye. Sui mdogo wako anahitajika, tunatakiwa tukutane sasa hivi niongee na wewe. Dada yangu akasema wewe si ulisema unifutie namba yako, ulisema polisi ndio wanipigia. Sasa mimi naye naona mimi ndio mwenye nani, mwenye nini? Mwenye hii kesi, ngoja nifanyeje? Dada yangu alikuwa ananikataza, sikataa. Alikuwa ananikataza, lakini mimi moyo wangu haukukaa sawa. Niliona
Kwa nini ulichagua kwenda?
Mimi nilienda kwa sababu naona hii ni nini? Ni kesi yangu, siwezi kuacha. Ndio nikaenda kule, nikafika pale, nilivyopiga oda akasema wewe ni nani? Nikasema ni Oliver. Umekuja dada yako? Nikasema hapana, nimekuja mwenyewe. Katoka nje. Dada yako anafanyaje? Nikasema yuko anapika. Anapika, kwa nini hajaja? Akasema yuko anapika, hawezi kutoka huu usiku. Akasema sawa, mimi nimepigiwa simu hapa na Mama Sonia ameniambia kesho polisi wanakuja. Kwa kesho ujiandae. Nikasema haya sawa. Alikuwa amekaa pale, akampigia Mama Sonia, akamwambia nipigie. Akaweka sauti kubwa, Mama Sonia alikuwa anaongea naye, akasema sijui anahitajika polisi. Akasema hapa niko na Oliver. Akasema sawa, Oliver hakuwahi kunijibu, acha nini. Ikiwa kinamwambia kitu anakuwa anakaa kimya.
Hapo sasa ndo unaongea na mama Sonia sasa.
Alikuwa anaongea naye.
Anazungumza kwa anakuelezea wewe sasa.
Anamwambia yani anaongea na yule mama.
Loudspeaker, anaongea na mamake mdogo, anaambia Oliver alikuwa hana shida, hakuwahi kunijibu na nini.
Alivyomwambia niko na Oliver. Alivyomaliza hapa akamwambia mimi Mama Sonia, mimi mwenyewe na binti yangu, siwezi kufanya na kuna kesho na leo. Sasa kwa hivi dada yake anavyofanya anakuwa na hasira. Kesho polisi anaweza kufanyaje? Anaweza kumpendekeza Oliver lazima ataenda jela. Kesho mwambie kesho polisi wanafanyaje? Wanakuja. Alafu dada yangu akaja. Ilikuwa Jumapili, ule mama kweli nilikutana naye nilivyotoka kanisani, nikamsalimia, nikamwambia shikamoo. Kaniambia marahaba. Endelea kusali hivyo hivyo. Ukiacha kusali kitachokukuta. Na mimi nikamwambia hapana, hamna kitu. Unasemaje? Sikumjibu tena, nikaondoka.
Mama mdogo huyo. Mama mdogo wake na huyo nani bosi wao.
Ndio, nikaondoka, sikumjibu tena.
Walikwambia usiposali
Kitachokukuta. Nikasema hapana, unasemaje? Nikaondoka, sikumjibu tena. Nilivyoondoka, dadangu akamwambia vile. Alivyomwambia vile, dadangu, wewe Jumapili ulimtisha. Akasema Oliver nimekutisha, na mimi sikutaka kelele, nikanyamaza. Tukaja nyumbani, ndo tumekaa, ilikuwa Jumatano nakumbuka. Ilikuwa mida ya jioni, mimi nimeshaenda kulala, sikuwa mida ya saa 3. Mimi nimeenda kulala. Mimi nikaja kuitwa na huyu ndio aliniita. Akasema Oliver unaitwa. Nikashuka hapa nyumbani nikamkuta dadangu yuko hapo. Dadangu ateketa, nikamuuliza vipi tena? Akaniambia ndio hivyo, Mama Sonia amenipiga nitakuwa ende mahakamani, kifungo cha maisha miaka 30. Nikaishwa hapo, nikakaa pale.
Hiyo ya kifungo cha maisha miaka 30, umeongea vitu viwili kwa wakati mmoja. Kuna kifungo cha maisha, alafu hapo umetaja kuna miaka 30. Hizi taarifa mlipewa na nani?
Yaani kifungo, yaani dadangu alivyokuja hapa nikamwambia kuna nini? Alikuwa ashamwambia dadangu huyu. Mimi tena nikamuuliza. Nikasema kuna nini? Akasema mara ya kwanza alianza kunipigia ni Mama Sonia, akaniambia mdogo wako anahitajika aende kufungwa kifungo cha maisha. Yaani miaka 30.
Kifungo cha maisha ni miaka yote. Miaka 30 ni miaka 30.
Saada ndo alivyosema. Nikasema dada yangu akamwambia sasa nikasema mimi ni alivyonipigia vile na mimi nikamwambia wewe ulisema hutupigii tena na tusikutafute, anayekuwa atakiwa tukutafuta ni nani? Ni polisi. Akasema haya sawa, subiri kidogo. Ndio alivyonijibu hivyo. Akasema haya muda kidogo. Ile namba ya kwanza alimpa namba ya msichana, sasa hivi hapo hapo akampa namba ya mvulana. Hiyo namba ilikuwa inaishia 65, nyingine inaishia 15. Alivyompigia akamwambia mdogo wako anahitajika sasa hivi. Ilikuwa mida ya saa 11 sijui. Dada yangu akamwambia mdogo wangu siko naye, yuko mbali naye, niko naye mbali kidogo. Mimi sijui sasa. Kwa nini unapingana na sheria? Akamwambia basi subiri nikamchukue. Dada yangu sio akapanda gari, akaona amechelewa. Akamuomba akasema basi naomba mtuje kesho saa 4 maana bado mpaka sasa hivi sijafika. Akasema haya sawa, kesho saa 4 tu ifike hapa mmeshafika. Kama kesho asubuhi dada yangu ndio hivyo hivyo alikuwa anamwambia hata kula pale anatania sasa mimi naenda kufunga na nakula uji mara ya mwisho naenda kufunga, dada yangu anacheka. Hivyo hivyo. Nilikuwa navaa nguo akasema wewe vaa suruali tu. Wewe vaa suruali tu uende kufunga ndio la mwisho hilo. Nikasema yani hapa ngoja tu niweke vitu vyangu vizuri ndio naenda kufunga. Au anacheka tunafanyeje?
Na wewe ulikuwa unaamini hicho alichokuwa anakisema au ulikuwa tu unajua ni utani?
Mimi nilikuwa naamini maana ndio ilikuwa ishakuwa hivyo.
Na ulikuwa umeshakubali kwenda kufunga?
Ndio maana ikawa sina namna.
Nikavaa tukaondoka.
Ulishapiga masuala ya umri nini, ukaanza kupiga makadirio miaka 30 jumlisha hiyo 19, una 49. Ulipiga hesabu hizo?
Sikupiga, nilisema tu ndio ishakuwa hivi, ngoja moyoni mwangu mpaka nilifunga zipu nikaweka nguo zangu vizuri, ndio ishakuwa hivyo.
Yaani ndio umejiandaa mwenyewe.
Maana nilikuwa sina namna. Tukaondoka pale.
Kwanza kwenye akili yako haukuwahi kuwaza labda ukasema kwamba okay, ngoja niondoke labda na nini, kukimbia hichi ambacho nasubiria? Haukuwahi kuwaza labda?
Hapana. Mimi sikuwahi kutoroka, sikusema eti nitoroke.
Yaani haukuwahi kuwaza kwamba labda au nitoroke au nifanye vile na vile? Kwa sababu gani ulikuwa na ujasiri wa kuendelea kubaki na ukasema mimi bora nibaki hapa pani siondoke?
Kwa sababu nilikuwa sikufanya hicho kitu, hicho kitendo.
Okay.
Ndio.
Na ndio kikakupa ujasiri wa kusema kwamba mimi nabaki hapa hapa.
Ndio.
Ukweli utabakia kuwa ukweli.
Na ile siku nilivyokuwa nakaa na yeye nakumbuka, nilipokuwa natoka pale na nyanyua begi hivi niko namwangalia Mama Sonia.
Unamwangalia na? Kivipi?
Niko namwangalia tu, yani
Kwa nini ulikuwa unamwangalia? Yaani sababu ya kumwangalia ilikuwa nini?
nilikuwa nataka niendelee tu kufanya kazi pale.
Kwa nini ulichagua kutamani kuendelea kubaki na kufanyiwa yoyote unayoyasema?
Nilikuwa mtu kusema haraka haraka uondoke, kusema ni wewe. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki tena nini mambo yaende mbali, bwana nikae hapo hapo tu.
Okay. Kwa sababu hofu yako ulikuwa unaona ukiondoka hivi afu ukakubali haraka haraka utaonekana wewe ndio mfanyi hilo tukio.
Ndio.
Sawa. Nini kiliendelea baada ya kujiandaa na suruali yako kila kitu mkaondoka?
Tulifika pale tulikuwa tunaenda, dada yangu yule wa Seketa akampigia yule polisi, ile namba ilikuwa 265. Akamwambia tunaenda hapa tunataka tupande gari, tunapanda gari gani? Akasema sijui pandeni gari mpaka sijui wapi. Tukafika Gongo la Mboto ndio tukatafuta hizo gari. Maana gari sijui inapita moja moja hata sijui. Tukasubiri pale jua kali, tunasubiri mpaka
Mpaka mkaenda kule. Rukia rukia hiyo tushaisikia.
tukaenda kule. Tulipofika tukakaa pale, tukasema mpigie sasa. Tulipofika tu akampigia simu. Walivyompigia sasa tumefika, ingieni getini. Tukasema tukanyenyuka tukaenda. Tukakuta afande yule anafungua geti, tukamsalimia, akasema mnaenda wapi? Akasema tunamtafuta polisi fulani. Akasema nendeni mkamtafute huko. Tukaenda, tukafika pale, tukampigia nini? Tukampigia simu, simu ilianza kwanza inatumika.
Sawa, hiyo dada yako ashasimulia kwamba mlifanikiwa mkaenda polisi, yule mtu akupokea simu mara hamkumpata hewani, ilikuwa inatumika, si ndio?
Mara kwanza ilikuwa inatumika.
Mara ya pili ikawa haipatikani.
Haikuwa ipatikani.
Na mpaka mkarudi Tabata wapi pale? Tabata shule polisi pia.
Kabla hatujarudi. Ndio. Yaani nilivyorudi pale polisi, mtu mpaka yule polisi akanishangaa, akasema wewe umekuja hapa kufanyaje? Tukasema kwani ameshakutoa pale? Akaniuliza kwani ameshakutoa pale? Tukasema yeye. Kwani ikoje kwaje mpaka mmefika huku? Tukamwambia, tukamhadisia hivyo hivyo, tukamwambia, akasema hebu tupeni hiyo namba. Yaani ile namba tu alivyohitaji, akasema mbona hii namba hatuijui? Kupiga, waanza kwanza kumpigia yule mdada, sio alikuwa anaeleza hizi, akakata simu. Ile namba akasema acheni hiyo namba, ni matapeli tena, wanataka walie hela. Wakiwapigia msipokee simu na wakiwasumbua waambie waje huku Tabata. Tukasema haya sawa, nendeni. Tukaondoka. Tulivyotoka nje, dadangu akampigia simu. Ai, akapokea. Akasema wewe uko wapi? Akasema kwani nyewe mko wapi? Tulishaenda Tabata, tumekutafuta haupatikani. Mimi muda umeshaenda, tutawapigia siku nyingine, kesi imeahirishwa, mtasikiliza siku nyingine. Tukasema tuko hapa polisi. Kanyamaza, akatoka hapo akakata simu. Toka tumetoka huko hawajapiga simu mpaka sasa hivi. Wewe ndio tunakuona.
Ulivyoniona hapa tap nimefika. Hali ilikuwaje kwa upande wako?
Mimi nilipofika nilikuwa siteleki. Nilifika nikajua mnaongea na nani? Na dada. Nikafika pale. Dada nilivyosikia na hadisia kesi ya kule, nikasema pamekucha tena. Kimoyoni mwangu.
Ukaanza kuogopa?
Sikuogopa tu, nilikuwa nimetulia hapo. Nilisema tu pamekucha tena. Ndio nilivyosema hivyo.
Una mashaka yoyote?
Hapana.
Na utamani kuendelea kuishi Dar es Salaam?
Natamani ila ndio hivyo tu.
Unadhani kuna siku utakuja kufanya tena kazi za ndani?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa hiki kitu kilichotokea, yani nahisi kama vile ningefanya.
Hebu niambie. Kwa wewe jinsi unavyotazama ile tukio. Wewe sasa kwa upande wako sema kweli, sema kweli mpenzi wa Mungu, nimeambiwa umeokoka.
Ndio, yani mimi nikikaa hata mwenyewe nikifikiria ni moyoni mwangu, Unakuta navuta ile picha.
Toka lini?
Nasema hivi mtoto ilikuwaje kuwaje mpaka anafika kule? Mimi mwenyewe nakaa najiuliza, sio kwa sijiulizi, najiuliza sana.
Kwamba unawaza mtoto alifikaje fikaje. So maana yake sisi tulitegemea majibu tutayapata kwa, kumbe na wewe pia unawaza hivyo hivyo kama sisi.
Yani mimi nawaza hivyo hivyo.
Hem, tusimulie sasa mawazo yako kwa kina zaidi. Unadhani ni mtoto mwenyewe ndo kaenda pale?
Mwenyewe sielewi.
Hisia zako za kutuma wapi?
Yaani sijui, yani mwenyewe nishasema, yani hata sielewi mtoto ameenda wapi na paka ilikuwaje kuwaje yule mtoto akafika kule.
Sawa, ukiwa sasa huku nyumbani ukiwa unajaribu kulifikiria ile tukio, unadhani mtoto anaweza akatembea mwenyewe akaenda mpaka kwenye ile shimo?
Hapana.
Hapana.
Mimi mwenyewe nakaa najiuliza.
Na hakukuwa na mazoea watu labda hata kuingia kule ndani.
Hapana. Labda tu yule mama tulivyofika yule tulienda kununua mihogo, alikuwa ananiambia mkitaka maji mje kununua huku, hapa ndo tunauza mihogo.
Alikuwa anakuambia kwa wewe ukiwa ndani kwa nyumba huku.
Nilikuwa nimeendea tu mihogo, yani sijui alitujuaje, yani mimi sikujua chochote. Nilifika pale nikamsalimia, akasema umekuja kuchukua mihogo, nimekuja kununua mihogo, akasema ndio. Nyewe ndio mmekuja hapo sasa hivi? Nikasema ndio. Akasema yani tumefika leo, kesho asubuhi nilikuwa naendea mihogo, yani vitafunio.
Yaani ndio siku hiyo wakati imefika au?
Maana ndo aliponionyesha mama Sonia, akasema kuna huko nyuma uende mihogo.
Okay.
Akasema kama kuna shida yoyote mniambie mimi, yule mama yule. Nikasema haya sawa, nikanunua mihogo nikaondoka.
So maana yake wewe umeshangaa kuona kwamba amekujuaje kama unakaa hapa.
Hapo sasa mimi ndio ni hebu mama nijuaje kama tumehamia hapo.
Na wakati mmekuja muda ambao yeye labda hakuwaona.
Na huo pande tuliposhukia, yeye anakaa huku nyuma, sisi tulishukia kama huku juu.
Nyuma kule ambapo ndo geti dogo lipo.
Ndio.
Na vitu vikaingiziwa kwa kule.
Ndio.
Na mlivyoingia ndani hakuna mtu sema atoke toke azurure ya kukuwepo.
Hapana. Yaani mimi akiwa wakinituma ni dukani na ndani.
So maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba wewe mwenyewe pia hauelewi mama alijuaje kama wewe unakaa pale.
Mimi pale nilipofika tu nimekaa pale, akasema haujambo, sijambo, nyewe ndio mmehamia hapa. Nikasema ndio. Akaanza kuniambia kama kuna shida yoyote nini.
Mfano wa shida alikutajia? Hakukutajia?
Mimi hata sikumuuliza mambo mengi, alivyosema kama kuna shida yoyote mniambie, mje kama
Labda jirani mwema, si unajua tena mtu anakukaribisha na nini.
ndio, labda mimi alivyoniambia nikasema haya sawa, nikanywa mihogo nikaondoka.
Wakati huo hiyo siku anakuambia maana yake mlishakaa kwa muda gani hapo?
Yani tumefika kama leo usiku, kesho asubuhi yani nimeendea mihogo.
Okay. Na wewe kwa uhakika una uhakika kabisa kwamba hakukuona? Au labda sura ngeni, yeye usijua mwenyeji pale, labda aliona hii sura ngeni.
Labda
Yeah. So maana yake wewe mashaka yako yako wapi?
mashaka yako sijajua.
Uko neutral, yani huelewi kitu.
Ndio maana nikasema sielewi mtoto alikuwaje mpaka.
Sawa, unamwambia nini Mama Sonia? Yupo hapa anakutazama. Anakuangalia.
Kama Mama Sonia mimi nampenda sana na namsalimia popote alipo. Ndio.
Unampenda sana.
Ndio.
Unamsalimia popote alipo.
Ndio.
Kama utapata nafasi, tuseme nafasi hii ukitaka kuzungumzia kwa upande wa mtoto wake, japo kwa dakika moja tu, kumtoa mashaka juu yako wewe na lile lililotokea, utamwambia?
Mtoto wake alikuwa vizuri, alikuwa mtoto mzuri. Nilikuwa nacheka naye kama kawaida, nilikuwa napenda tu alivyokuwa anacheza. Ndio hivyo yani.
Unakakumbuka?
Ndio, ni kazuri.
Kalikuwaje kwaje? Msimulie.
Kalikuwa keupe, kembamba kembamba hivi. Ndio.
Anapendeza.
Akivaa nguo anapendeza sana.
Unakumbuka mtoto alikuwa anakuhitaji?
Alikuwa anaita dada au mara Oliver.
Kumbe alikuwa anakujua na jina?
Ndio.
Kwa maana yake unammiss pia.
Ndio, mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi.
Aha. Dada yako anasema pia ulimzungumzia.
Ndio, kwa sababu yani nikikaa nikisema nikae pale nakuta ni kumbukumbu nakuja ni hivi. Yaani paka kuna siku nilikuwa namwambia dada, nikasema kuna siku ni mtoto alikuwa na kale katoto kalikuwa kanifurahisha, kakawa anapiga nini Poshapo tunacheka kale katoto kale kadogo. Kale kengine kamebaki kule ndio kwa tunacheka nao. Tunaangalia TV kanacheza hivi kanapiga.
Huyo mtoto aliyofariki alikuwa anapiga piga push up.
Hapo tunacheka.
Anakuonyesha wanaume. So unakakumbuka. Sawa. Na vipi kuhusiana na hayo masuala sijui majini, sijui mapepo, sijui nini, ulikuwa unapiga piga makelele, ilikuwaje tena? Dada yako akasema kwamba inasemekana wanasema kwamba sijui ulikuwa unapandisha sijui ni nini. Unaota sijui.
Yaani mimi ambacho kilikuwa kinatokea pale nilikuwa nawaambia, nilikuwa sinyamazi. Mimi kwa ile tukio ilivyotokea tumelala kama usiku. Nasikia kama vitu vinafanya vinachekecha nje, nikamwambia yule mdada, sikujua.
Yani nielezee yani hivyo ulivyokuwa unavisikia ni kama vipi?
Sikujua, nisikia tu vitu kama kwenye bati bati jui.
Vitu kivipi? Yani bati linakanyagwa, mlio, kelele kwenye bati ama kuna
Linakanyagwa tu. Basi nilivyoamka asubuhi nikamwambia, akasema hivi wewe usiku ulisikia kama vile mtu anakanyaga kwenye bati? Akasema hapana. Nikasema sawa.
Ulisikia kwa muda mrefu au kidogo tu kama dakika?
Sikusikia muda mrefu, nisikia kidogo.
Kidogo tu. So ulihusisha na mambo ya kishirikina? Ulihusisha ni kama kitu gani? Aidha labda kulikuwa ulihusisha na kitu gani kama hujahusisha na upande wa ushirikina?
Mimi sijui, maana mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa tunapika. Ile pale pale watu bado walikuwepo. Mimi wakanifanyaje, wakanituma nini? Pandisha kule juu hao majirani ombe nini sufuria kubwa.
Usiku au?
Ilikuwa mida ya jioni, mchana, asubuhi ile niko napandisha kule juu, sio wanavyokuambia si ushirikina, hamna. Yaani mimi maneno ya watu, mimi nilivyopandisha kule juu, mama mmoja, si watu pale sijawajua, huyu mama ikoje, anapandisha wapi, kaniambia huyu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.